Karibu sana ndugu mtazamaji kwenye kipindi chetu cha leo. Tunakwenda kujifunza somo jingine zuri ambalo litatusaidia kututoa mahali fulani kwenye maarifa na kutupeleka sehemu nyingine ya kuongeza thamani kwenye uwezo wetu wa kuweza kuwaza na kufanya maamuzi. Somo litakusaidia sana kwenye upande wa kufanya maamuzi ya namna vitu gani uweze kufanya viweze kusaidia uweze kufanikiwa. Somo letu la leo linakwenda kuongelea kwamba ukiweza kufanya kitu fulani kimoja kikafanikiwa vizuri, unakuwa umetengeneza ni kama pattern, umetengeneza identity au utambulisho wa kwamba hicho kitu unachotaka kukifanya hata kingine kitakachokuja utafanikiwa. Kwa hiyo fanya kwanza kitu kimoja kifanye vizuri, alafu ndo uje ufanye na vingine. Lakini kama hujawahi kufanya kitu kimoja kikatokea vizuri, ni ngumu sana kufanikisha vitu vingine vingi ambavyo unavyo kwenye maisha yako au unavyofanya kwenye kazi zako. Kwa hiyo ni vizuri sana sasa muangalie namna ambavyo nitafundisha jinsi utakavyokuwa unafanya kitu kimoja kikifanikiwa, kitakavyoweza kubeba vitu vingine vyote ambavyo vinafuata kwenye maisha yako ya mafanikio. Mafanikio huwa yanakuja kwenye mfumo wa Kiingereza wanaita layers. Layers ni kama safu. Safu ya kwanza, safu ya pili, labda safu ya tatu na zingine. Tuchukulie mfano wa jengo la nyumba. Unaweza ukaelewa zaidi ninapoongelea safu. Safu ya kwanza kwenye jengo la nyumba huwa ni msingi, na safu ya pili huwa ni boma, safu ya tatu kuu huwa ni paa. Kwa nyumba ina safu kuu tatu, lakini kuna safu nyingi nyingi ndani, lakini hizi kubwa huwa ni tatu: msingi, boma pamoja na paa. Kwa hizi ni safu, ni layers. Kwa mafanikio pia yameundwa kwenye mfumo huo huo wa layers, wa safu. Kwa hiyo huwa ninaamini kwa sababu ya mambo ambayo nimeweza kuyafanya, kuna wakati nilikuwa nina mambo kama 1000 hivi. Unaweza ukanikuta mimi yule yule niko sokoni Kariakoo, lakini mimi huyo huyo ninakimbizana na hoteli Selu, alafu mimi huyo huyo nakuta nina shamba nalima, lakini yule huyo nakuta tena niko kanisani nahudumia. Niko kila mahali mtu mmoja. Nikawa ninashindwa kufanya vizuri kwenye mambo yangu ninayoyafanya kwa sababu kila mahali pananihitaji kwa asilimia kubwa sana, lakini ninaipa nafasi ndogo kuweza kufanya vizuri. Mpaka nilivyokuja kuwa nimeshindwa kufanikisha yote niliyokuwa nayafanya. Duka la Kariakoo nikafunga, nilikuwa nauza suti nikafunga mtaani Mikocheni, nilikuwa naendesha taasisi na yenyewe ikawa haiendi vizuri, nikawa nakimbizana na mashamba huko Bagamoyo wenyewe hayaendi vizuri, nikawa na mashamba ya miti Iringa hayaendi vizuri. Yaani niko kila mahali kwa wakati mmoja, mtu mmoja. Mpaka nilivyogundua kwamba fanya kwanza kitu kimoja, ukikifanikisha kikienda vizuri ndio kitakupa nafasi ya kufanya kitu kingine. Na hii ikanikumbusha kwamba kumbe ndio maana Mungu hakuumba dunia kwa siku moja. Alikuwa na uwezo kabisa wa kuiumba dunia nzima kwa siku moja. Lakini wote ambao wanaamini katika uumbaji wanafahamu kwamba Mungu aliumba dunia kwa siku 6. Na kila siku alikuwa anahakikisha kwamba kitu kimoja kinakamilika. Na mpaka anaifunga siku anasema hiki sasa kimekamilika, iwe siku ya kwanza mpaka siku ya 6. Kwa wale ambao ni Wakristo wanafahamu ninachokiomba, lakini naamini kila anayejua uumbaji wa Mungu kwamba Mungu hakuumba dunia siku moja. Sasa mimi ni nani ambaye nataka nifanye vitu 1000 siku moja? Yaani kwa wakati mmoja? Haiwezekani. Ni lazima kukifanya kitu kimoja kwanza kifanikiwe, alafu ndo kije kilete kitu kingine juu yake. Huwezi kuwa na vitu vingi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo mafanikio yako kwenye layers, yako kwenye safu. Lazima uanze na msingi. Sasa katika mafanikio, msingi huwa ni wewe mwenyewe unayenisikiliza. Hakuna mbadala kwenye msingi. Msingi wa mafanikio yoyote ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo kama kuna namna ya kuweza kufanya vizuri, fanya vizuri wewe mwenyewe. Na hii kufanya vizuri inamaanisha kwamba Hakikisha umepata maarifa ya hicho kitu unachokifanya na uelewa wa kina. Hiyo ndo kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili, ukishapata maarifa, hakikisha una uelewa mpana wa hicho kitu unachokifanya. Ukishapata haya maarifa, tafuta motivation, tafuta kitu ambacho kinakusukuma sasa kwenda kuyafanya yale maarifa yaweze kutokea. Sasa motivation, human motivation, yale msukumo wa binadamu, siwezi kuongea kwenye video hii nikamaliza. Yaani siwezi kutumia hii video kukufundisha namna ya msukumo. Lakini nilishaongea video zilizopita kwamba mafanikio ni swala la kisaikolojia. Kwa hiyo msukumo unaweza ukatokana na maumivu, nilishasema. Msukumo unaweza ukatokana na aibu. Msukumo unaweza ukatokana hata na namna ambavyo una kiu na unatamani vitu ufanikiwe. Lakini msukumo mwingine ni mazingira na watu unaoambatana nao. Ukiwa uko kwenye mazingira ya watu ambao wanakutia, wana hela nyingi kwa mfano, ukiwa uko na mazingira ya watu ambao wamefanikiwa zaidi, yale mazingira yanakutia wewe kama kiu, kukupa motivation, inakuwa ni msukumo wa wewe kwenda kufanya vizuri, kuweza kufanikisha jambo lako. Kwa hiyo hakikisha umetengeneza msukumo ndani yako. Ukikosa msukumo hauwezi kufanikiwa. Ni lazima kuwe na mtu anayesimamia pia msukumo wako. Una msukumo kwamba unataka upate fedha nyingi kama mtu fulani, au una msukumo kwamba unataka ufanikishe jambo fulani kama mtu fulani, lakini hakikisha kwamba kuna msimamizi wa huo msukumo wako. Moja ya vitu ambavyo vimesababisha watu wenye misukumo pamoja na kila kitu wanachofanya vizuri, wanakikwepa kipengele cha msimamizi. Mtu ambaye atakayekukumbusha na kikukumbusha unatia hofu kwamba kweli ngoja nikimbizane na swala langu litokee. Ukiacha, kwa kawaida mwili wa mwanadamu unapenda kupumzika, kurelax. Hata mimi hapa ninapoongea hivi naweza kuwa nikitoka hapa nikasema nikajitupe kule bichi niweze kupumzika. Ndivyo mwili wa mwanadamu ulivyoumbwa. Kwa hiyo ukikosa msukumo, ukakosa msimamizi wa huo msukumo, huo msukumo wako hautakusukuma mbali. Utakusukuma siku za kwanza, utakusukuma siku ya pili, ya tatu unaanza kutamani kwenda bichi. Unaacha kwenda shambani, unaacha kwenda sokoni, unaacha kwenda dukani, unaacha kwenda ofisini. Mwili umeumbwa kupumzika, kupumua tu, kuwepo na relax tu. Ndio maana kuna watu hawachoki kukaa nyumbani bila kazi. Ndio kwenye akili amechoka, anasikia maumivu, lakini mwili unamtaka akae. Kwa hiyo unakuta mtu amekaa, lakini sio kwamba anapenda, lakini nadhani huwa amekosa msukumo, mtu wa kumsimamia na kumsukuma anyenyuke aende. Kwa hiyo ni vizuri sana utengeneze au uwe sehemu yenye mazingira ambayo yanakusaidia kupa msukumo, kwa maana kwamba ukae karibu na watu ambao wanaweza kukuinspire, ufahamu na ufuatilie watu ambao wanakuinspire, lakini nyuma yake tafuta mtu ambaye atasimamia huo msukumo wako na kiu yako ikapate kutokea. Wewe ndo msingi, ndo layer ya kwanza. Wewe ndo layer ya kwanza. Ile nimesema mafanikio kwenye layers, kwenye safu. Wewe ndo safu ya kwanza ya mafanikio yako. Kwa hiyo nilivyogundua kwamba mimi ndo safu ya kwanza kwenye mafanikio yangu, nikajibadilisha, nikajifanya mimi kuwa ndo bidhaa. Ni lazima mimi kama bidhaa niwe na uwezo na ufahamu wa kina kwenye jambo ambalo nalifanya. Nikipata ufahamu, nikipata uelewa wa kina namna ya kutatua tatizo au changamoto iliyo kwenye jamii, inakuwa ni rahisi kwa sababu inatoka ndani yangu. Kwa hiyo mimi nakuwa ndo bidhaa ya kwanza adhimu. Kwa hiyo ni ngumu sana mtu kunireplace au kuniiga mimi kuwa mimi. Ni ngumu sana. Kwa sababu bidhaa ni mimi mwenyewe. Kwa Kwa hiyo natumia muda mwingi sana kujifunza namna ya kujifunza vizuri ili niweze kuwa bora kama msingi wa hii nyumba ambayo naijenga yenye mafanikio. Kwa sababu msingi ni mimi, na mimi ndo layer ya kwanza, mimi ndo safu ya kwanza. Safu zingine zote zinazofuata baada ya hapa nitakazozisema kama safu ya kwanza hii ya msingi ya wewe mwenyewe haina thamani ya kubeba uzito wa safu zinazofuata, nyumba au mafanikio yanaporomoka. Nyumba au mafanikio yanaporomoka. Kwa hiyo ni muhimu sana safu ya kwanza hii niongelee kwa kina kwamba wewe mwenyewe weka uelewa na ufahamu mkubwa kwamba una uwezo wa kufahamu hicho kitu unachotaka kufanya kwa kina. Kinachokosa ni kwamba watu wengi wanaanza kuwategemea watu wengine immediately, haraka sana. Anapopata wazo la biashara anamuwaza Misana Manyama kwamba nikimfuata yule mshauri anaweza akanisaidia. Hatukatazi kuwafuata washauri, lakini hebu jaribu kuingia kwa kina wewe mwenyewe, ufanye utafiti hata wa mezani, ufanye utafiti kupitia simu ya mkononi, ufanye utafiti kupitia watu waliofanya vizuri, tembelea maeneo ya watu ambao wanafanya kitu unachotaka kukifanya, uone na ujifunze, uweze kuelewa mapungufu yao ni yapi, uweze kuelewa ni eneo gani wewe ukifanya utatokea wa tofauti. Jijengee maarifa na uelewa kwanza. Nimesema ukishapata maarifa na uelewa, knowledge and skills, sasa inachofuata ni kutengeneza motivation. Nini kinakusukuma kwenda kufanya hicho unachotaka kufanya? Nini kinakusukuma? Inawezekana ni kiu ya kupata hizo bilioni 1 au kupata bilioni 2 au bilioni 10. Una kiu, unataka na wewe upate bilioni 10 kama wanavyozipata wengine. Ile kiu inaweza kaishia kuwa kiu kama hautatengeneza mtu wa kuisimamia na kuiangalia iweze kutokea. Kwa hiyo ukishamaliza kutengeneza kiu, zile motivation zako kuzitengeneza, labda ni maumivu, unapitia hali ngumu ya maisha, unapitia matatizo ya kukosa fedha, kuna watu wamefukuzwa ada, kuna matatizo mbalimbali, kuna pain fulani, inaweza kuwa hata ni ya ugonjwa. Kuna watu wametokea kwenye ugonjwa wakafanya kitu kizuri sana kwenye maisha yao. Kuna wakati watu wametokea katika maisha magumu ya kulala na njaa, lakini akiyakumbuka yale maisha inakuwa ni msukumo wa yeye kuweza kufanya vizuri zaidi. Lakini pamoja na hayo, hakikisha umeweka management, umeweka mtu wa kusimamia na kufuatilia, na umsimulie kinaga ubaga kwamba mimi nataka kufika pale, lakini motivation yangu ni hii, naomba unisimamie niweze kufanikiwa hili jambo mpaka itakapokwenda. Binafsi nilivyobadilika na kugundua kwamba msingi wa kila kitu ni mimi mwenyewe, ninahitaji watu wa kunisimamia, ninaweka watu hata marafiki zangu wa karibu tu wanakuwa ni watu ambao wananikumbusha. Na nikiwaona tu kwanza nakumbuka mwenyewe, hata hawahitaji kunikumbusha, kwa sababu nimeshawasimulia ninachotaka kufanya. Kwa hiyo nikiwaona tu wananikumbusha kwamba unatakiwa kufanya kitu fulani, unatakiwa kufanya kitu fulani. Najikuta najisukuma kwenda kufanya bila kupenda, lakini ndo nimeshaenda hivyo. Lakini nikikaa tu mbali nao, nikikaa tu nje ya marafiki ambao nimeshawasimulia hili jambo, hawanioni sifanye hivi, mwili unaanza kutamani kwenda beach hivi, mwili unaanza kutamani kwenda kupumzika, kwenda kulala. Alafu nikikumbuka na nikiwaona, hata kama nilikuwa nimechoka nanyanyuka, napata nguvu, naenda kufanya. Kwa hiyo ni lazima kuwe na ka motivation, kuwe na kitu ambacho kanakusukuma wewe kwenda kufanya. Inaweza kuwa hata ni kumthibitishia tu mwenzio kwamba hata mwenza wako au mpenzi au mchumba au mme au mke kwamba hiki kitu naweza kufanya, ikawa ndo motivation yako. Mimi naamini hapa wewe pick motivation yoyote, chukua chochote ambacho kitakuhamasisha kuweza kufanya. Hamasa mimi siwezi kufundisha kwenye video hii, nimesema inawezekana kabisa kabisa hamasa yako ikawa hata ni kumkomoa mtu fulani. Kama ndo hamasa yako, fanya ikuhamasishe. Kikubwa ni kwamba ufanikiwe wewe kama msingi wa mafanikio, ufanikiwe wewe, ndo layer ya kwanza ya mafanikio yoyote yale.
Ukishaweza kuwa hivi nilivyosema, unaiangalia layer ya pili. Nimesema kwenye nyumba kuna msingi, alafu kuna boma lile ambalo linakuja kubeba baadaye paa. Sasa ili unachokifanya kikamilike, ni lazima utafute boma. Boma hili linatokana na uelewa ambao wewe hauna. Yaani ni kwamba ni tofauti na msingi, lakini ni maarifa ambayo yanapatikana hasa kwa watu wengine. Yawezekana wewe huwezi kuuza, unajua kitu, unafahamu kitu, lakini wewe ni msingi wa kile kitu, lakini huwezi kuuza. Kuna watu ambao naturally tu hawezi kuuza hata hii peni, lakini anatamani kweli afanye biashara. Sasa kwa sababu anatamani yeye mwenyewe awe msingi, yeye mwenyewe awe boma, yeye mwenyewe awe paa, ndio maana vitu vinashindikana. Usije ukafikiri kwa nini vitu vyangu vinashindikana. Jiulize, wewe ni msingi, lakini wewe unaweza kuwa kila kitu? Yaani wewe mwenyewe ukawa boma, wewe mwenyewe ukawa msingi, huyo huyo ukaja ukajifunika ukawa paa. Yaani ingekuwa inawezekana, kila mtu angeweza. Lakini ni lazima ujue kwamba kuna vitu ambavyo unavikosa. Kuna vitu ambavyo unavikosa ambavyo vinapatikana kwa mtu mwingine. Na hivi mara nyingi ni taaluma unayoikosa inayopatikana kwa mtu mwingine, ufahamu unaokosa ambao unapatikana kwa mtu mwingine. Ukishajua namna hiyo, ainisha boma lako, kwa maana ya kuainisha kwamba utakuwa na kona ngapi, utajenga nyumba ya ramani gani, imeshatengenezwa na msingi, lakini lile boma ainisha vitu ambavyo unavikosa. Vile ndo vinatengeneza, vinabeba nyumba sasa, vinabeba, vinakaa juu ya msingi. Na msingi ndo utakuwa mzito kuliko lile boma inayokuja kukaa juu. Kwa hiyo hivi ni visaidizi, ni vitu ambavyo unavikosa ambavyo vingeweza kukusaidia kuweza kutengeneza mafanikio yako. Kwa hiyo unaweza ukahusianisha wewe hata na bodaboda tu, akawa ni boma lako, akakusaidia kubeba kitu chako kutoka mahali hapa kwenda mahali pengine. Tayari ukawa umeshaanza kujenga boma. Unaweza kurefuka sasa. Watu wanaanza kukuona. Inawezekana ni mpiga picha, ndio boma lako. Kwa mfano hizi video, mimi msingi mimi naongea. Lakini kuna watu ambao wananirekodi hapa. Nikiwakosa msingi utakuwepo, lakini hii nyumba haitaonekana kwa sababu wanaonirekodi hawapo. Kwa hiyo hata wewe unayeniangalia usingepata nafasi ya kuniona, kwa sababu ninachokiongea hapa ninakifahamu vizuri, lakini wewe ungenipataje kuniona bila kuboma kuonekana, kusimama lipo limeonekana. Kwa hiyo hata nyumba msingi huwa hauonekani sana, tena unaweza ukafukiwa wote na vifusi baada ya kujengwa, lakini juu yake panajengwa boma. Kwa hiyo mimi ninachomaanisha hapa ni kwamba kuna taaluma au skills set ambazo unazikosa kwenye msingi, ziweke pale juu, ziainishe, uziweke pale juu, ziweze kuwa ni boma, zikuzunguke. Sasa kwenye biashara boma limejengwa na hivyo vitu ambavyo nimewahi kuviongea pia, vitu vitatu kwenye biashara. Boma limejengwa na vitu vitatu. Ni lazima kuwe na watu ambao wanaweza kuuza, sales and marketing team. Kwa sababu unaweza kutengeneza hata mkate alafu huwezi kuuza, nimesema. Lakini sehemu ya pili ya eneo la watu ambao ni msingi wa ni boma, ni operational team. Wewe unaweza ukauza, nani anaweza kupeleka kule kikaenda? Ni lazima kuwe na watu ambao wanaweza kudeliver, wanaweza kupeleka hicho kitu kikaenda kikawafikia watu wengine. Ukimaliza kupata watu ambao wanaweza kudeliver, unakuja watu ambao huwa tunaita overheads, watu ambao ni msingi tu wawepo kusaidia vitu viweze kuenda, kama wahasibu au HR au admin. Hawa watu hata wasipokuwepo bidhaa inaenda, lakini uwepo wao wanaleta uimara kwenye ile boma ili liweze kuwa coordinated. Ni coordinators, ni watu ambao wanaunganisha vitengo na vitengo. Kwa hiyo ni lazima uwe na misingi kwenye boma, kuwe na hivi vitu vitatu. Kama ni kuta, boma langu mimi lina kuta tatu badala ya nne. Kwa hiyo lina kuta tatu hizo za msingi. Watu ambao wanaweza kuuza, watu ambao wanaweza kupeleka, kudeliver, Na watu ambao wanaweza kusimamia hivi vitu viweze kufanywa. Ndio maana nasema lazima kuwe na msimamizi kwenye kila level, kwenye kila hatua ya layer, kwenye kila hatua ya safu. Ni lazima kuwe na msimamizi. Ukimaliza, nilikuwa nasema kwa video hizi hasa, ili uweze kuweka paa ni platform. Ni platform. Unakwenda kuweka hii video wapi? Unaipeleka YouTube, Instagram, Twitter, LinkedIn, X, kokote, TikTok na pengine pengi. Unafanya podcast, unaamua mwenyewe kwamba paa lako unataka ulijenge na nini. Ni ile platform inayokufanya sasa uweze kuonekana, uweze kufika unakotaka kwenda. Kwa hiyo unaweza ukaamua sasa, kwenye biashara huwa tunaongelea sana sana mazingira yale ambayo unataka kufanyia biashara. Uanzie Kariakoo au uanzie mahali pengine. Pale ulipo, sehemu iliyochangamka kuhusiana na unachotaka kufanya ni platform yako ni gani? Uainishe mahali unakotaka kwenda kufanya. Mafanikio yako kwenye mfumo huu wa layers, yako kwenye safu kadhaa, na pengine hata ziko nyingi zaidi ambazo mimi nazitaja, lakini kwa manufaa ya hii video nataka kusema kwamba ziko safu tatu za msingi. Msingi wenyewe kama ninavyosema, boma, alafu na roof na paa. Ni lazima kuwe na paa. Paa ni platform, ndio kitu ambacho kinaonekana kwa mbali. Yaani mtu hata akiwa mbali analiona paa la nyumba yako, kwa maana kwamba hata usipokuwepo mahali pale watu waweze kukufikia. Kwa hiyo pengine utafungua duka mtandaoni au utafungua duka physical, maana mahali panapohusika, au utaamua kutoa huduma ile, utatengeneza eneo shamba liwe platform, liwe watu waweze kukuona kwamba wanaweza kuja pale wakapata ulicho nacho, kwa sababu unaweza kuwa una kitu kizuri unachokiongea kama hivi, una watu wa kusupport, unakuta zote zipo, lakini bila platform, bila mahali ambapo patakusababisha watu waweze kukuona hata akiwa mbali, au waweze kufika na waweze kuhudumiwa, bila platform, bila si platform kwa Kiswahili ni kitu gani, lakini bila kitu ambacho kinakusababisha uweze kuonekana vizuri, haiwezekani kabisa ukafanikiwa. Ni lazima kuwe na platform, ni lazima kuwe na jukwaa. Ni jukwaa of course. Hata watu ambao tunawaona kwenye siasa lazima wajengee platform, lazima wajengee jukwaa ili waweze kuongea tuwaone. Sasa wewe unafanya biashara yako, unafanya unachotaka kukifanya, umebaki tu wewe kama msingi, lakini huna jukwaa lililojengwa la kukufanya uonekane. Utabaki vile vile, hauwezi kufika mbali, hauwezi kuona mbali. Kwa hiyo kama unafanya unachokifanya, hakikisha umetiki haya maeneo yote matatu. Umehakikisha kwamba jukwaa lako ni jukwaa ambalo linaweza kukufikisha kwa walaji, ni jukwaa ambalo linaweza kukufanya uonekane, ni jukwaa ambalo linatunza kila aina ya unyevunyevu, linaweza kutunza, haliliwi na kutu, haliharibiki, ni paa zuri ambalo ni imara. Sasa kuhakikisha hivyo inahitaji utunzaji wa hali ya juu, kwa sababu hapo utakutana na wateja sasa, watakuona, watakuja. Namna gani unatunza paa lako lisichakae, namna gani unakaa hapo. Napo kuna sayansi na nyingine kabisa ya kujifunza, na ni somo la siku nyingine, sio la leo, kuweza kulitunza paa lisichakae, platform yako iendelee kuleta traction, iendelee kuleta watu waweze kutumia huduma yako. Kwa hiyo ni vizuri sana mfahamu kwamba kuna hizo hatua tatu, na ninaamini kwa kujifunza hizi video moja kwa hizi hatua layers za mafanikio, utakuwa umejifunza kitu kikubwa sana, na hasa ile ya kwako wewe mwenyewe bila kumtegemea mtu mwingine yeyote. Alafu ukianza utegemezi ndo unaanza kujenga boma, na kwenyewe huo unajua ni nani unamfuata. Kama watu wote ni wahasibu kwenye ile mnakoenda kujenga, basi ujue hiyo nyumba inaenda kudondoka, itakuwa imenyanyuka zaidi upande mmoja, alafu upande mmoja imening'inia. Kwa hiyo haiwezi kukua wala kunyenyuka.
Hakikisha umebalance haya maeneo yote matatu niliyokuambia. Kuta zote kama zina kozi 13, 12, hakikisha zote zina kozi 13. Kama ni 12, kuta zote, yani kwa maana ya finance, operations pamoja na wale ambao wana sales team na marketing, wote wamekuwa wamewiana kwenye urefu sawa, ili upande mmoja usije ukaelemea upande mwingine, ili hata utakapowezeka paa lako lisipinde, kwa sababu litakuwa limekaa kwenye kuta ambayo ni sawia, ambayo ina urefu sawa. Kwa hiyo haya naongea kwa ujumla, lakini mtu ambaye atataka kujifunza kwa kina kwa ndani, karibu sana, tunapatikana kwenye mitandao yetu ya kijamii, tutumie ujumbe, tu DM, fanya unachotaka kufanya, tufikie, na namba zetu za simu zitakuwa shared kwenye Instagram na media nyingine, ili uweze kutufikia, tukusaidie namna ya kujenga paa yako, namna ya kujenga kuta zako na namna ya kuboresha msingi wako. Asante kwa kunisikiliza, karibu tena wakati mwingine.